Hali ya asubuhi mtazamaji wangu, karibu asubuhi nyingine na njema ili tuweze kupata neno la kutuongoza. Ni mibaraka ya pekee kuwa pamoja nawe ili tuweze kuwa na mibaraka hiyo katika siku ya leo mpaka tutakapokuwa tumefikia mwisho wake. Kwa hivyo kipindi chetu ni The Riser ambacho Mungu wetu ametubariki nacho asubuhi hii. Ningependa tuwe na wakati ambapo tutazungumza pamoja na Mungu wetu, ambacho tutazungumza pamoja nawe ili tuweze kupata mibaraka ambayo ni ya pekee kwa siku ya leo. Jina ni Pastor Daniel Nderitu na kukaribisha ili tuweze kupata mibaraka ya leo. Tuombe tunapoanza. Baba wetu, Mungu wetu, unayotupenda na upendo wa pekee hata ukatupa mwana wako ili tuweze kupata uzima wa milele, tunakushukuru na tunajua ya kwamba utazidi kuwa pamoja nasi na utatuongoza mpaka tutakapomalizia kipindi chetu asubuhi njema. Hebu Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kutuongoza katika kweli yote awe juu ya kila mmoja wetu ili tuweze kulifahamu neno lako na kweli yako. Asante Baba wetu wa mbinguni kwa kutusikia katika jina la Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Ni jambo la pekee sana ambalo Mungu wetu ametupa ili tuweze kuwa pamoja wakati wowote tunapokaa kulingana na mapenzi yake. Asubuhi njema, ningependa tusome katika kitabu cha Luka 15. Kitabu cha Luka 15 kinazungumzia kuhusu kijana mmoja ambaye alikuwa amepotea. Na jambo tunalolifikiria ni ya kwamba tunaweza kuja nyumbani wakati wowote. Tunaweza kuja nyumbani wakati wowote. Hili jambo ukilizungumzia katika mambo ya familia na useme ya kwamba unaweza kuja nyumbani wa wakati wowote, inaweza kuleta taabu. Lakini kwa Yesu Kristo tunasema ya kwamba unaweza kuja nyumbani wakati wowote. Kitabu cha Luka 15 inazungumzia huyu kijana ambaye kwa wakati mwingi alikuwa amekaa pale nyumbani na amefanya shughuli zote za pale nyumbani akiwa pamoja na familia yao, baba na ndugu zake na dada zake na waliokuwa katika ile nyumba wakiwa ni wafanyikazi katika boma ile. Lakini siku moja akaamua ya kwamba imetosha, na akasema ya kwamba sasa kipindi imefika, nataka kuondoka. Ningependa kujua dunia zingine watu wanakaa namna gani. Je, watu katika familia zingine huwa wanaishi namna gani? Labda alikuwa amechoka na yale ambayo baba yake alikuwa anamwangazia kila siku. Fanya hivi, usifanye lile. Kuja saa hii, usiingie saa fulani. Enda ukafanya kitu fulani. Na kwa hivyo labda alikuwa amechoshwa na maagizo ambayo yalikuwa mengi katika familia. Alikuwa amechoka kwa kukaa chini ya utawala wa baba yake ama ulinzi wa baba yake ama uongozi wa baba yake. Na kwa hivyo siku moja ilipofika akasema ya kwamba baba, fanya hivi, nipe vitu ambazo zinaniangukia niweze kuondoka. Na baba yake, na najua haikuwa rahisi katika maisha yake, akampa vitu ambazo zilikuwa ni urithi wake. Na kijana akaondoka nyumbani akiwa very smart, akiwa anapendeza, akiwa na uzito wa fedha na mali, kwa maana zote aliweza kuuza zile angeweza kuuza na zile ambazo angeweza kubeba abebe. Lakini ni ya kwamba ukweli wa mambo, aliweza kutoka nyumbani akiwa na kitu kimoja ambacho ningependa ushike na uelewe, ya kwamba alitoka nyumbani akiwa na utukufu na uzuri na uwezo na nguvu ambayo ilikuwa ni ya baba yake. Kwa maana ni yeye aliyekuwa amempa zote, na akaondoka na akaenda. Biblia inasema ya kwamba huyu kijana alipoenda akagundua ya kwamba kumbe maisha nje ya familia, nje ya uwezo wa baba yangu, nje ya mamlaka ya baba yangu na nje ya kutawaliwa na baba yangu inaweza kuwa matamu hivi. Na Biblia inasema ya kwamba akajifurahisha na akawa na anasa nyingi katika maisha yale. Lakini alikuwa anatumia vitu kila siku.
na hafanyi kazi. Kwa hivyo yeye tu ni kutoa tu alikuwa anatoa. Na Biblia inasema ya kwamba akawa na marafiki wengi, na marafiki walikuwa wa karibu sana, na wakafurahia, na vitu zikaisha siku moja, na akaanza kuwa mhitaji katika maisha yake. Na alipokuwa akihitaji kuwa na wakati ambapo alikuwa ni mhitaji, ni ya kwamba marafiki wakaanza kutoroka, marafiki wakamwepa, marafiki hakuna mtu alikuwa anataka kuwa pamoja naye, kila mmoja akaenda katika shughuli zake. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho kilikuwa kimewaleta kwake kimeisha, na sasa hakuna mtu wa kutegemewa, na sasa hakuna mtu wa kukaa pamoja naye. Na kijana akaanza kutafuta kazi katika maisha yake, na alipoanza kutafuta kazi akapata kazi ya kulisha nguruwe. Ni maisha gani unayoyaishi? Unaweza kuja nyumbani kwa Mungu wakati wowote. Unaweza rudi nyumbani wakati wowote. Kijana akaanza kulisha nguruwe kwa sababu kwa hakika alipata kibarua na akalisha nguruwe, lakini maisha ikawa mazito, kwa maana mwenye nguruwe hakumpa mahali pa kulala, mwenye nguruwe hakumpa chochote, alimuonyesha tu kazi ndio hiyo, nguruwe ndizo hizo, na kazi inayo inafanywa 1 2 3, hivyo ndivyo ambavyo inafanywa hapa, kwa hivyo uitekeleze hivyo. Na mwenye nguruwe akaondoka, kijana akaachwa na nguruwe, akala chakula ya nguruwe, akalala pamoja na nguruwe. Na kila asubuhi alipokuwa anaamuka, jambo la kwanza kuona ni nguruwe, kitu cha mwisho kuona akilala ni nguruwe, sauti anazozisikia zikiongea na zikifanya kelele hapo ni nguruwe, harufu ambayo alikuwa ananusa ni ya nguruwe. Kwa hivyo maisha yake yote yakazungukwa na nguruwe. Na Biblia unaposoma vizuri inasema ya kwamba wakati ukafika ni kwa sababu ya kuzoea maisha ya nguruwe, maisha ya mwanadamu na akili ya mwanadamu ikaweza kutoweka katika maisha yake. Na ilipotoweka katika maisha yake, huyu kijana akawa ya kwamba hana lolote, hana lingine katika maisha yake. Unaposoma mstari wako wa 17 kitabu cha Luka 15, inasema ya kwamba akili yake ikamrejelea baada ya kukaa na nguruwe. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ilikuwa imemtoka, akili ya mwanadamu ilikuwa imemtoka. Katika maisha yetu ya Ukristo, tunapokaa katika dhambi na tunapoishi katika dhambi na tunapozungukwa na dhambi na tunapoifurahia dhambi, akili ya kiroho inatoweka, na inapotoweka tunakuwa katika akili ya dhambi, tunafikiria dhambi, tunakunywa dhambi, tunalala dhambi, tunafaa dhambi, tunaishi dhambi. Na kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho cha kiroho tunaweza kukifikiria katika maisha yetu. Na hii ndiyo maisha, ama haya ndiyo maisha ambayo huyu kijana aliyaishi katika maisha yake. Hata maisha ya nguruwe ikamuingia, maisha ya nguruwe ikawa ni mazito katika maisha yake, akaanza kuishi kama nguruwe. Lakini siku moja alipokuwa ameketi, akaangalia pande hii ni nguruwe, pande ile nyingine ni nguruwe, katikati ni nguruwe. Akaangalia mahali anapolala panakaa uchafu wa nguruwe, na alikuwa anakula kama nguruwe na chakula ya kinguruwe. Akasema imetosha. Akasema ya kwamba nimeamua, ninarudi nyumbani. You can come home anytime. Akaamua wakati umefika wa kurudi nyumbani. Na alipoamua kurudi nyumbani, akasimama, akaangalia nguruwe, akaangalia chakula ya nguruwe, akaangalia mahali alipokuwa ametenga sehemu yake ya kulala katika kona fulani. Akasema ya kwamba maisha ya nguruwe, kukula kama nguruwe, kukaa kama nguruwe, kusikia sauti za nguruwe kila asubuhi na jioni imenichosha, ninaondoka, ninarudi nyumbani. Ni mpaka rafiki yangu utakapoamua kufanya kwaheri kwa maisha ya dhambi, uangalie vile ambavyo dhambi imekufanya katika maisha yako. Uangalie jinsi ambavyo dhambi imekutenga na marafiki, imekutenga na watu wa familia, imekutenga na mbingu, imekutenga na chochote ambacho ni kizuri. Ufanye uamuzi, useme ya kwamba a time has come na ni lazima nirudi nyumbani. Hapo ndipo utakuwa umefanya jambo la pekee katika maisha yako. Kwa hivyo kijana akaamua, naenda nyumbani, narudi nyumbani. Na alifanya uamuzi huu wakati gani? Wakati akili ya mwanadamu ilipomrejelea. Hiyo ni kumaanisha ya mwanadamu ilikuwa imetoka, ya nguruwe ikaingia. Ndio maana alikopu na nguruwe kwa muda huo wote. Katika maisha yako unaweza kukopu na dhambi, kwa maana udhambi uliingia na ukakolea ndani ya maisha yako. Wakati umefika unasema kwamba imetosha. Na hata hiyo siku sio nyingine, ni siku ya leo. Unapoamka na unapoanza safari zako na shughuli zako, ujue ya kwamba unaweza kuwa umekolea katika dhambi, lakini wakati umefika, wakati wa kurudi nyumbani. Na unaweza kuja wakati wowote kwa Mungu. Yuko tayari. Kwa maana huyu kijana alipoanza safari kuelekea nyumbani, watu walikuwa wanamwangalia, wanamcheka. Watu walikuwa wanamwangalia, wanamhurumia. Watu walikuwa wanamwangalia, wanakuwa confused kama ni yeye ama sio yeye. Kwa maana alikuwa hana utukufu ambao alitoka nao alipotoka kwa baba yake. Uwezo na nguvu na mali alizokuwa nazo zote zimeisha. Na kwa hivyo mtu ambaye ako na taabu, mtu ambaye ako na njaa, mtu ambaye hana nguvu, na mtu ambaye katika mawazo yake amechanganyikiwa, anajiuliza, na je, nikifika nyumbani baba yangu atanikubali? Mtu huyo ni confused, amechanganyikiwa katika akili zake. Kwa hivyo anaenda akiwa hana tumaini kubwa katika maisha yake, lakini hebu niende nijaribu na nimwambie baba yangu, hata mimi sitaki kuwa mwanao tena, nifanye kama mtumishi mmoja wako. Lakini tunapofika nyumbani, kama baba wa huyu kijana hakuwa na nafasi ya kusikiliza hadithi nzuri ambayo kijana alikuwa ameiorodhesha vizuri ya kwamba atamwambia baba yake, lakini baba alisema ya kwamba mtoto wangu aliyekuwa amepotea, mtoto wangu ambaye alikuwa amekufa, amefufuka, na kukawa na sherehe kubwa. Huyu mtu alikuwa amechanganyikiwa. Huyu mtu hana nguvu, hana uwezo, hana chochote, hajala kwa siku nyingi, nguvu imemwishia, anaenda hatua moja polepole, anaenda akiyumbayumba, anaenda kana kwamba hatua hiyo ingine ataanguka kwa maana hana nguvu. Lakini mwishowe aliweza kufika nyumbani, na babake alipomuona kwa umbali akamkubatia, akamkaribisha. Na hakuwa na nafasi ya kusikiliza hadithi nzuri ya pekee ambayo huyu kijana alikuwa ameiandika, alikuwa ameipanga, lakini akakubali ya kwamba kuwe na sherehe kubwa katika maisha yake. Mbinguni kuna sherehe kubwa tunapomkubali Yesu Kristo. Mbinguni kuna sherehe ya pekee tunapoyatoa maisha yetu asubuhi njema, hata kabla hatujaenda kazini mwetu, ili tuweze kuwa na nafasi na Mungu wetu. Ndugu zangu na dada zangu, asubuhi ni jambo la pekee sana kumpea Yesu Kristo maisha yetu. Tunapompa Yesu Kristo maisha yetu, maisha ya dhambi yote inaisha na tunakubalika, kwa maana haijalishi umeenda kilomita ngapi kutoka kwa Yesu Kristo. Unaporudi, mtu wa kwanza kupata ambaye anakukaribisha katika maisha yako ni Yesu Kristo. Anytime unafanya about turn, the first person ya kupata akiwa nyuma yako ni Yesu Kristo akikukaribisha nyumbani. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, asubuhi njema, fanya uamuzi wa kurudi nyumbani, kwa maana Yesu anakugojea. Fanya uamuzi wa kurudi nyumbani, haujachelewa. Kuja nyumbani anytime na kila wakati, kwa maana nafasi iko katika maisha yako. Mungu akubariki unapofanya uamuzi wa kurudi nyumbani. Kijana alikubalika na akapewa nafasi ya kuwa nyumbani, na sisi tutakubalika na tupewe nafasi ya kuishi na Yesu Kristo milele na milele tukiwa watoto wake katika nchi mpya, na Mungu wetu aweze kukubariki. Tuombe. Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, asante kwa sababu umetupa nafasi ya kurudi nyumbani wakati wowote ambapo tumesikia kwamba hatuna uwezo. Na asante kwa sababu ya kuwa Baba mwema ambaye unatukaribisha hata wakati tumepoteza vyote ambavyo ulitupa.
Asante kwa upendo wako wa pekee kwa kila mmoja wetu. Asante kwa kumpa msikilizaji wangu nafasi ya kuwatoa maisha yake na kurudi nyumbani ili aweze kuhesabika kama mmoja wa watoto wako. Ukatuwezeshe kusimama imara, tusije tukatoroka kutoka nyumbani. Na wale ambao Baba wetu wa mbinguni labda tumetoroka, tunaomba ya kwamba utukaribishe upya katika maisha yetu. Jina lako lipate sifa, Baba wetu wa mbinguni. Tunashukuru kwa yote ambayo umetenda katika maisha yetu. Tunashukuru kwa nguvu ambazo Mungu wetu umetupa ili tuweze kukataana na yule mwovu shetani, ili tuweze kudumisha maisha ya utakatifu. Jina lako lipate sifa. Ukatuongoze kwa siku nyingine katika jina la Kristo aliye Bwana na hata mkombozi wetu. Amen.